Na moja kwa moja familia za Justus Mutumwa, Martin Mwau na Kalani Muema wanaoripotiwa kutekwa nyara Disemba tarehe 16 mwaka jana wanalazimika kusubiri angalau kwa siku 7 zaidi kabla ya kupata majibu kuhusu waliko wapendwa wao. Hii ni baada ya mkuu wa polisi Douglas Kanja na mkurugenzi wa DCI Mohamed Amin kuwasilisha ombi mahakamani katika kesi ya watatu hao kuwasilishwa wawe hai au hata kwenye mauti. Ombi hilo la Kanja na Amin likitaka amri ya mahakama ya awali kuwashurutisha kufika mahakamani iondolewe, kwani hawakuarifia kuwa njia inayofaa kuhusu uwepo wa kesi hiyo. Tumpate mwanahabari wetu Ibrahim Karanja na mengi.
Jamii.
Zimekuwa siku 32 za uchungu na maumivu ya moyo kwa familia za Justus Mutumwa, Martin Mwau na Kalani Muema, wanaume watatu waliopotea kati ya tarehe 16 na 17 huko Mlolongo, ikiaminika kuwa walitekwa na vyombo vya dola. Kila wakati kesi kuwahusu inapotajwa mahakamani, nyoyo zao zinajawa imani, kisha zinavunjwa tena. Ijumaa ilikuwa sawia. Jamaa za Kalani Muema walikuwepo mahakamani, mkuu wa polisi Douglas Kanja na mkuu wa idara ya upelelezi wa jinai Mohamed Amin walipotakiwa kufika na kuwaleta waliotoweka wawe hai au kwenye mauti.
Hao.
Mi nasikia uchungu, mi naomba serikali mahali mtoto wangu ako atolewe.
Akiwa ni mwenye majonzi, mamake Muema alisafiri kutoka Kitui. Dada zake pia walikuwepo, kumbukumbu za walivyopanga kusherehekea Krismasi pamoja kama familia kabla ya tukio hili kutibua mipango yao zikiwa wazi.
Mi silali, nilisikia alikamatwa na sijui alipelekwa wapi. Hakuniambia kama anatafutwa, aliniambia atakuja nyumbani tarehe 26.
Wanasema kuwa kinyume na ilivyokuwa kwa waathiriwa wengine wa utekaji nyara maajuzi waliokuwa wakikashifu serikali mitandaoni, Muema si mwenye kujihusisha na siasa na kuwa alikuwa akifanya biashara zake ndogo ndogo tu Mlolongo. Ndiyo sababu walikuwa na imani kuwa Douglas Kanja na Mohamed Amin wangewawasilisha kotini leo.
Because tumetembea sana tukitafuta kijana yetu. Hakuna mochari hatujakanyanga, hakuna hospitali hatujakanyanga na tujapata haki. Sasa tunataka kujua wako ama waliuliwa.
Ila wakuu hao wa polisi hawakufika na wala watatu hao waliotoweka hawakuwasilishwa kama ilivyoamriwa. Kanja na Amin wakisema kuwa hawakufikiwa na jumbe za mahakama, kwani anwani ya barua pepe iliyotumiwa kuwatumia jumbe hizo za mahakama siyo anwani yao wanayotumia.
Is established. I have seen an attempt by the petitioners in the replying affidavit that I have perused quickly to state that the email address used was obtained from the National Police Service website. My lord, there is an absurdity in that position. One, the National Police Service is not a party to these proceedings. Secondly, my lord, the National Police Service is present almost everywhere in this country. If service on an officer of the National Police Service would then be deemed to be proper if that was the manner in which the email address was obtained, then untold havoc would be told.
Hivyo basi wakuu hao wa polisi wameiomba mahakama kufutilia mbali amri zake za Januari 8 na 13 zilizoamuru kuwa miili ya Mutumwa, Mwau na Muema iletwe mahakamani iwe hai au kwenye mauti, na kuwa wao wenyewe Kanja na Amin wafike mahakamani. Wanadai kuwa mahakama iliwakashifu bila kuwasikiliza ilipotoa amri hizo pasi na uwepo au mchango wao. Ni ombi ambalo lilishuhudia upinzani mkali kutoka kwa mawakili wa waathiriwa.
Setting aside those orders will not lead to that result, my lord. It will actually allow the bleeding of the Constitution.
Deliver my ruling on 23rd this month at 11 a.m. in open court. The orders issued on 8th and reaffirmed on 13th Remain in force until then.
Ni siku 7 zaidi za kusubiri kwa familia ya watu watatu waliotoweka huko Mlolongo, na muda huo wa kusubiri huenda ukawa ndefu zaidi iwapo mahakama itakubali ombi la Inspekta Jenerali wa polisi pamoja na mkuu wa DCI kufutilia mbali amri yao ya kutoa hao waliopotea wawe hai au wawe wamekufa na kupatiwa wao nafasi ya kujieleza mahakamani. Ibrahim Karanja, NTV kutoka mahakama ya Milimani, Nairobi.